Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Moja ya mauzauza ya ikulu ya Mtemi Salim Kimolo ni mlango wa ajabu uliopo ndani ya ikulu hii. Inaaminika kuwa baada ya Mtemi kufariki dunia mwaka wa 1947, maiti yake ilipitishwa kwenye mlango huu. Baada ya maiti kupitishwa hapa, mlango ulijifunga wenyewe kwa nguvu bila kusukumwa na mtu. Jitihada za kufungua mlango zilifanyika bila mafanikio tangu mwaka wa 1947 hadi hii leo mlango haujafunguka kamwe.
Mlango huo nafikiri ni kweli kuna mlango haufunguki. Mlango huo haufunguki. Salim Kimolo ashafanya utawala takriban miaka yote mpaka hadi umri wake Mwenyezi Mungu anamchukua. Ilikuwa ni mwaka 1947. Mlango huo kama unavyoona ndiko alikotokea akiwa marehemu, na mazishi akafanyika maziara hapa na kaburi lake liko pale. Baada ya kutoka mlango huu, ule mlango haukufungwa na mtu, ulijifunga wenyewe, na ule mlango mpaka leo huu mlango haujafunguka wala hauna muda wa kufunguliwa, na hata kama utathubutu kufungua haufunguki. Takriban miaka yote hiyo mpaka leo, mbinu zote zimetumika za kufungua mlango imeshindikana, na haukufungwa na komeo aina yote wala kufuli aina yote.
Haya ndiyo maajabu ya historia ya Tanzania kutoka mji wa kale wa Kolo Kondoa Irangi. Mlango huu una miujiza mikubwa. Inaaminika kuwa mtawala wa kale aliyejulikana kwa jina la Salim Kimolo kutoka maeneo ya Kolo hapa Kondoa alikuwa anaishi katika himaya yake hii ama katika ikulu hii. Baadaye mauti yalipomkuta mwaka wa 1947 akiwa ndani ya jengo hili, mlango ulifunguliwa, maiti yake ikatoka hapa kuelekea kuzikwa pale. Lakini cha ajabu, mlango huu nilioshika, mtazamaji wangu, ulijifunga wenyewe baada ya maiti kupita, ulijifunga pap. Ulipojifunga mlango huu hukuwahi kufunguka tena mpaka leo hii inapopiga piga hivi, karne hii ya 21, kutoka ulipojifunga mwaka 1947 mpaka leo hii. Maajabu ya kihistoria kutoka Kondoa Irangi, kijiji cha Kolowasi, nikiwa katika ikulu ya kale kabisa iliyopi ambapo watawala mbalimbali wa jadi walipita hapa na wametuachia historia nzuri ya kuvutia. Serikali ya awamu ya tano, mpatazame hapa kwa umakini mkubwa, mpasaidie hapa, pana utajiri wa pesa. Njooni mwekeze kwenye historia hii ambayo inapotea taratibu. Mawe yanamegeka, nyumba imepasuka pasuka. Nani anaona thamani ya historia hii? Mimi
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.